Niliomba upozi, akaniona mpenzi, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi.
Wote wapendwa, you must learn the secret of prayer. And not only prayer, prayer ongeza juu fasting. We are having weak church. Kuna makanisa madhaifu. We are having weak churches. You know why? Because kanisa imeadimika, haionekani mahali pa maombi. Ikifika mahali pa maombi, you have so many excuses. Ikifika mkutano wa maombi, excuses. Ukiambiwa kuja tuombe, excuses. At the end of the day, wakati shetani anainuka anakupiga vita, you don't have strength. Hauna nguvu ya kupigana na yeye, hauna nguvu ya kumpinga, hauna nguvu ya kuzuia mishale ya shetani. Why? Sababu haujaingia mahali pa maombi utafute nguvu ya kubishana, nguvu ya kupigana, nguvu ya kuangushana mieleka. I'm praying for you ya kwamba Mungu wa mbinguni aachilie roho wa neema na roho ya uombezi katika maisha yako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Nasema tena, Mungu aachilie roho ya neema. Nasema mwage roho ya uombezi maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao mmekuwa wadhaifu, ukitaka kuomba kuna kava nzito ya usingizi, kunakuwa na uchovu, kunakuwa na kusinzia mahali pa maombi. Hiyo kava tunaiondoa mchana wa leo. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, wacha roho ya maombi ashuke juu ya maisha yako unapotoka mahali hapa. May you become dangerous, may you become powerful katika mahali pa maombi in the name of Jesus Christ of Nazareth. Kama unaamini sema amen. Mara mingi believers wameingia kwa vita, unaenda kupigana na mchawi, amekuja kwa mji, unataka upigane na yeye. Mchawi ndiye apewe hiyo nguvu, ameenda akafunga siku 7 dry, hakunywa maji, hakuna chakula. Mwingine ameambiwa alale kwa makaburi siku 7, amelala kwa makaburi siku 7. Wewe hujaonekana kwa prayer, hujaonekana kwa fasting, hujaonekana kwa kesha, hujaonekana kwa maombi ya asubuhi, alafu unatoka kanisani Jumapili unasema you are charged up, alafu unatoka nje unaanza kuambia wachawi I bind you. Listen to me, unapigana vita ambavyo hutaweza. Ikifika mahali pa kushughulikia ngome, usultani, uovu wa kishetani katika anga za kiroho, wapendwa, hiyo ni vita vya mababe, vita vya watu ambao si watu wa kunywa maziwa, ni watu wamekula nyama, wamekula mifupa, watu ambao in the spirit world mifupa yao imekuwa nzito. And I'm praying for you, hata kama hujafika hapo, may you begin to grow up. Nasema may you begin to grow up. Hapo mahali pa maombi, may you begin to grow. Nasema mahali pa maombi, may you begin to grow. Katika jina kuu la Yesu Kristo, may you begin to grow. Kama umeingia baby class ya maombi, may you begin to graduate pole pole, ukipanda uanze kwenda juu until you become a principality in the name of Jesus Christ of Nazareth. Unaamini? Sema ninaamini. Nasema unaamini? Sema ninaamini. Kuna maeneo ingine wapendwa, huruhusiwi kuingia sababu ile stamina uko nayo haijatosha. Yesu akiongea akasema, ni nani katikati yenu ambaye atataka kwenda kwa vita apigane na taifa jirani, asiyeenda kwanza afanye utafiti huko, ajue yule mfalme ana majeshi wangapi, ana silaha za aina gani, ndio aingie kwa vita. Asije akaingia vitani adui akamlemea. Huyo ndugu akaanza kutuma mabarua ya kuomba msamaha, to apologize. Asema please, naomba kwamba tusipigane, tuwe marafiki. Ulipokuwa unaanza hii vita hukujua. Lazima upime kwanza, pima adui ambaye unapigana naye, pima kwanza, kanyaga maji, kanyaga polepole, kanyaga ukipima, wacha kimbia tu, kanyaga ukipima. Kuna vitu zingine ambazo huwezi ukavunja. Kuna vita fulani huwezi ukapigana ukashinda, unahitaji support. Kama uko very weak, unahitaji support, unahitaji watu ambao wametembea na Shindwa katika vita vile. Nami nakuombea leo hii, as you begin to grow up in prayer, may you become too much for the devil. Nasema may you become too much for the devil. Anapodhania kwamba you are still a baby, may you find out ya kwamba umesonga kiwango kingine katika maombi. In the name of Jesus Christ. We are having weak churches, weak believers.
Sababu mahali pa maombi watu walihama, hawako hapo. They are just good. Ni washirika wazuri tu wa Jumapili. Wanaingia tu kwa ibada Jumapili peke yake, wanakuja wameweka smile, imekamata kutoka hapa mpaka hapa, smile. Smile, anakuja akicheka kanisani, lakini mashida yenye amebeba. Wakati wewe ni mtu wa maombi, hauhitaji kuombewa. Utatafutwa uombeane wakati ni mtu wa maombi. Shida ni kwamba wewe mwenyewe hutaki prayer. That's why you keep on begging for prayers. Musaire ho muchama. Bahero no musa musaire ho. Mwana yo musaire ho. Mniombee mkienda wapendwa, mnikumbuke katika maombi. Tumekuombea sana.
Na wewe utaombea lini watu?
Miaka 3 praying for you. 4 years praying for you. 5 years praying for you. Why can't you grow? Why are you not growing? When will you grow? Hello, weka mkono juu, sema Bwana Yesu nisaidie. Sema tena Bwana Yesu nisaidie. Mwambie mimi ni mdhaifu. Mimi ni mnyonge. Nahitaji nguvu zako. Bwana Yesu unisaidie. Sema amen.
So number one, prayer
is the seat of power. Now, andika hii, power grows, power grows. We grow in power, we grow in power. And in the Bible, there are three dimensions of growth in power. Katika maandiko, inafaa you grow in three dimensions in power. The first dimension, kama unaandika, andika number one, the power dimension.
Yesu alipoenda mbinguni, kabla hajaenda akawaambia, don't leave Jerusalem, mbaki Jerusalem until the promise of the Father
iwakujie.
Ndani maandiko yanasema hivi, na akawaambia baadaye, tarry in Jerusalem and wait for that promise. Acts chapter 1. Luke chapter 24 verse 49. Biblia inasema Yesu akawaambia, nyinyi mkae Jerusalem until you are endued with power from on high. Mbaki Jerusalem hadi mjazwe nguvu kutoka juu. In Acts chapter 1, akawaambia in verse 8, you shall receive power
when the Holy Ghost shall come upon you, and you shall be my witnesses both in Jerusalem, Judea, okay, Samaria, Judea, and the uttermost parts of the world.
Now, the power dimension
is what we call the entry point. Entry point. Na hii inakuja wakati umekaa katika maombi, then the Holy Spirit comes upon you. Roho wa Mungu anakujia. Ndio maana kila muumini, you are supposed to be filled with the Holy Spirit. And among the gifts ambazo Mungu ametupatia kama huduma huu ni kuombea watu wajazwe Roho Mtakatifu. Watu hujazwa Roho Mtakatifu in our meetings. Tumekuwa juzi Butere on Friday, tumekuwa Sabatia kwa kesha. And we saw wote ambao walikuja kujazwa Roho Mtakatifu kwa hiyo kesha, wote walijazwa.
We saw people drunk in the Holy Spirit. Watu wamelewa Roho Mtakatifu. Every believer anahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. So walipokaa in prayer, Bible inasema kwamba
when the day of Pentecost had fully come, in the book of Acts 2 verse 1, Bible inasema walikuwa in one place, in one accord, and suddenly something like a mighty rushing wind entered in the room where they were. Bible inasema, and there appeared upon their heads something like cloven tongues of fire upon each one of them. And they began to speak in tongues as the Holy Ghost gave them utterance. Hiyo ni Acts chapter 2 verse 1 to 4.
Roho Mungu akawapatia usemi, wakaanza kunena in new tongues. Every believer must receive the Holy Spirit. Now, sikiza, entry point into the power dimensions ni power dimension. Wakati ambapo umepokea Roho Mtakatifu, umekaa kwa maombi na ukapokea Roho Mtakatifu,
wewe umeingia kwa dimension ya power.
Now, number two.
Number two. Level number two is the great power dimension. Level number two. Great power dimension. Level ya kwanza is power dimension. Level ya pili, Power dimension. Kitabu cha Acts. Acts chapter 4 verse 33. Biblia inasema, and with great power. In Acts chapter 1 verse 8 ilikuwa tu power. Lakini in Acts chapter 4 verse 33 Biblia inasema with great power, great power, kwa nguvu kubwa. So kuna level ya pili, which means at this time the apostles had grown. Walikuwa wamesonga kiwango kingine. They were now having great power. They were growing. They were growing. They now had great power. Hii ni kuja namna gani? Hii level ilikuja namna gani? Look at verse 29. Biblia inasema wakasema, and now Lord, behold their threatenings, and grant unto your servants that with all boldness they may speak your word. Verse 30, by stretching forth your hand to him, and the signs wonders may be done in the name of your holy child Jesus. Verse 31. And when they had prayed, walipoomba, the place was shaken where they were gathering. Walipoomba, nao baada ya kuomba pale mahali pakaanza kutetemeka. We no longer have such a prayer today. Maombi ya kuomba watu waombe mahali waombe until kuwe na earthquake. Bwana sasa. You only earthquakes kwa siasa. Earthquakes. Hii mambo ilikuwa katika mambo ya kiroho, ilikuwa mambo ya kiroho. Biblia inasema as they were praying, mahali penye walikuwa, Biblia inasema pakaanza kutingisika, pakaanza kutetemeka. The guys were praying. Na Biblia inasema the place was shaking. Nisikia habari juzi, nilisoma article juzi ya kwamba mtu wa Mungu ako Nigeria. There's a pastor there ambaye alianza maombi. Alipoanza kuomba, mapepo ilikuwa imetumwa kufanya assignment kwa hiyo village ikafeli. Na ikasema tumeenda kwa hiyo village, village imeshika moto, inawaka moto na kuna earthquake. Na wakauliza shetani, what might be happening? Nini kinafanyika kwa hiyo village? Na the devil akasema huyo ni Askofu Kumuyi anaomba, huyo ni Kumuyi. Kumuyi ako kule anaomba. Hiyo ni maombi ya Kumuyi. Askofu Kumuyi walipala is not praying. Na wakamwambia, why can't you send us kwenda kusimamisha mapepo? Shetani akamwambia msijaribu kwenda area hiyo, sababu mkienda nyinyi kwisha. Wakamwambia na wewe uende. Wakamwambia hata mimi mwenyewe siwezi nikaenda hapo. Are you getting me? Naongea kuhusu maombi ambayo inatingiza mataifa. Wakati mtu wa Mungu anaitwa John Knox alikuwa anaomba, Biblia inasema the Queen of Britain aliongea akasema, Scotland aliongea akasema kwamba kama kuna kitu naogopa dunia hii, naogopa maombi ya Pastor John Knox kuliko mamilioni ya majeshi ya mataifa mengine ikija pamoja. Naogopa maombi ya Pastor John Knox, maana akianza kuomba mimi huanza kutetemeka. That's the queen talking. Ni malkia anaongea. John Knox akianza kuomba naanza kutetemeka. Nikasoma hizi vitu nikasema, Baba nisaidie, make me an apostle of prayer. Wakati wangu ukiisha, wacha isemekane there was a man in this land, mtu ambaye alikuwa anaanza kuomba majambazi wafaulu, akianza kuomba wachawi biashara zinaisha, akianza kuomba vibanda vya pombe vinafungwa, akianza kuomba ukahaba inaisha, akianza kuomba ufukara unatoka, akianza kuomba wagonjwa wanapona. Kuna mtu ako hapa, kuna mtu namjua katika mji ako hapa.
Amen.
Wakati mmoja Nabii TB Joshua aliingia Ghana. Alipokanyaga mguu wake kwa airport, alipokanyaga chini kwa nchi ya Ghana hii, wagonjwa wote ambao walikuwa ICU wakaamuka. Si kwamba aliomba, alikanyaga mguu Ghana, alipoingia mguu hivi, all the sick people kwa wards na wale ambao walikuwa kwa ICU wakatoa zile maplastic, hiyo mashine wakadisconnect, wagonjwa wakatoka ICU. Maana somebody ambaye ni prayer warrior, a carrier of God, amekuja kutembelea nchi yao. Listen to me, nataka tuamini Mungu wa
Kaishi, nasikia anachomeka, nasikia kila mahali moto unachomeka. Tunaingia mahali pale wapendwa, hapo ndio Mungu anatuelekeza as a church. Tumechoka na makrusadi ambayo zimekauka, tumechoka na mikutano ambayo uwepo wa Mungu haiko ndani. Nataka tukitoka nje, wachawi wanasema hatuwezi kaa hapa tena, hii biashara imekwisha kuanzia leo. Wanaouza pombe haramu wanasema kuanzia leo nimefunga hii kibanda, haiwezi kafanya kazi. Tunaingia mahali pale wapendwa, hii ni wakati ambapo unaingia kwa dimension of great power.
Halo, Bwana asifiwe sana. Wapi ile masiku ya kina mzee Dan Odhiambo? Dan Odhiambo, Reverend, ametoka prayer room. Alipotoka ndani ya chumba cha maombi, akaenda kutembea kwa street ya Kisumu. Akakutana na Muhindi. Huyu Muhindi ni mtu wa uganga na uchawi na ushirikina. Walipokutanisha macho hivi, Muhindi akaanguka chini na akajikunja pamoja kwa street, akajikunja na akakauka ni kama anakufa. Bila kuomba, just eye contact. Macho yalikutana. Wewe kama ni mtu wa maombi in the spirit world, kwa hali ya kawaida hii wanakuona una macho meupe.
In the spirit world your eyes are red. Macho yako ni mekundu, unaangalianga kama nyati. Ukitembea uzito wako ni kama wa nyati. Ukipita wanasema huyu tutaua. Gari ikipita mahali wako, all of them scream and run away. Wanatoroka, maana utembei peke yako. Gari lako limezungukwa na moto wa Roho Mtakatifu. Mungu anapeana masharti, anasema take care of that man, maana huyu akifail, huyu akianguka, kuna shida, huyo asiguswe. In the spirit world, hata mapepo inajua, inasema kama hiyo usiguse. Wanatega mitego inateguka, wanajaribu kile wanaweza, kinashindikana. Listen to me, I'm praying for you ya kwamba may God upgrade your prayer life. Mungu akuinue from one level to another, ufike mahali ambapo utakuwa tisho. Naongea na watu kwa hii ibada, na wewe mtazamaji wangu, naongea na watu kwa hii ibada, watu ambao wametishiwa maisha nyumbani. Unapotoka mahali hapa hautaogopa tena. Watakapokuangalia wale ambao walikusukuma, utaanza kuwasukuma. Wale waliokuonea wataanza kuanguka chini wenyewe. Maandiko inasema watakaposikia habari yako, watakaposikia majina yako, wataanza kukimbia mmoja baada ya mwingine. Receive the grace of God. Nasema receive the grace of God. Nasema receive the grace of God. Nasema receive the grace of God.
Mtu wa Mungu Archbishop Idahosa akaenda kuhubiri ng'ambo, mashetani ikajipanga, wakamtega na kahaba. Wakachukua kahaba moja, wakamwambia aende aingie kwa room, wakamfungia kwa wardrobe ya manguo, wakamfungia ndani, wakamwacha na key, wakamweka CCTV, wakasema wanataka wangoje mtu wa Mungu akishalala huyu kahaba aende na mshike alale na yeye. So Idahosa akaja, alipoingia kwa room, alipoingia ndani akaenda akaoga. Akishaoga akapanda kitanda, akitaka kulala akasikia nduru, "I'm burning, nachomeka, nachomeka." So mtu wa Mungu akaamka, akaangalia anachomekea wapi? Sababu akiangalia kuna mtu, kwani mtu anachomekea wapi? Akafungua mlango, akitoka nje anasikia sauti inafanyia ndani kwa room yenye ametoka, akaingia ndani. Kwenda hapo, watu waliposikia yule kahaba akipiga nduru wakaja mbio kuja wakafungua. Kufungua wardrobe wanapata msichana amechomeka literally, nguo zake ni kama zimechoma, ni kama zimeshika moto, zimebaki majivu. Msichana amechomeka, mwili inatoka mangozi, anachomeka. Idahosa akamuuliza, "Who are you? Na unafanya nini hapa?" Akasema, "Nilipwa pesa nikuje nikukamate usiku nilale na wewe. CCTV ndio zimewekwa ili ya kwamba watangaze waseme umefanya usherati." Idahosa akamuuliza, "How dare you? Ulijaribu aje? Wewe uliguza button mbaya, ulideal na watu ambao hujui, wewe ulikamata laini mbaya, uliguza, ulifinya kifunguo ambacho hujui, ulikanyaga bomu, wewe uko na shida." Na akatolewa hapo kupelekwa hospitali, the lady died. Huyo mwanamke akafa.
Happens, you begin to grow in power. Unapoendelea kuomba, you grow in power. Unaendelea, you grow in power. And you grow until you outgrow the devil. You grow until you outgrow the devil. Nami nakuombea hata mchana wa leo ya kwamba unapoingia mahali pa maombi, may you outgrow your enemies. I say may you outgrow your enemies. Nasema tena, may you outgrow your enemies. Nasema tena, outgrow your enemies. Nasema tena, become too much for the devil to handle you. Shetani akitaka kupiga vita, natangaza kwamba hata kuweza, maana you are shifting in the spirit. Unasonga kiwango ambacho they cannot arrest you, they cannot kill you, they cannot bring you down. Unaingia kiwango ambacho waliokulaani watakuangalia na kuja kuambia, "Please forgive us, tusamee, hatukujua." Wale waliokukataa watarudi, wanakuambia, "Brother, forgive us please, hatukujua what we are doing." Wale ambao hawakuona kitu kwako wataanza kutafuta, "Sister, please, I'm very sorry kile ambacho niliongea." Yale waliongea watameza tena. Nasema tena, yale waliongea watameza tena. Sijui kama naongea na watu hapa. Nasema tena, yale ambao waliongea watameza, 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 watameza tena. Siri ni kwamba you must grow in power. Number three, we have the level ambayo inaitwa the exceeding greatness of his power. The exceeding greatness of his power.
Kitabu cha Ephesians chapter 1 kuanzia verse 15.
Wherefore I also, after I heard of your faith in the Lord Jesus and the love,
Okay.
and the love to all his saints.
Verse 16.
I have never stopped to give thanks for you, that making mention of you in my prayers.
Paul ni mtu wa maombi.
Making mention of you in my prayers.
Verse 17.
That the God of our Lord Jesus Christ,
The Father of glory,
may give you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him.
Verse 18.
The eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of his calling and what the riches of the glory of his inheritance in the saints is. Verse 20. And what is the exceeding greatness of his power to others who believe. So in verse 20, Bible inaongea kuhusu you may know the exceeding greatness of his power. Hii inakujanga namna gani? Bible inasema inakuja in verse 17. Inakuja wakati ambapo God gives you, number one, the spirit of wisdom, and number two, the spirit of revelation. Hii kiwango cha exceeding greatness of the power of God ni kiwango ambacho you now have the awareness of who you are. Number two, you have the awareness of what the Bible says. Number three, you have the awareness of the Godhead, of the Trinity, God the Father, Son, and the Holy Spirit. You know God well. You know God. You know God. You know Him. I know Him. I know Him. Bible inasema Danieli 11:32. Bible inasema those who know their God, number one, they shall become strong. And number two, they will do exploits. Is the idea of knowledge, revelation, knowing who God is, knowing who you are, Mwambie tena, know who you are. Mwambie tena, know who you are.
Hii ni huduma ambayo imepigwa by all means. Witches have tried. Kuna wakati hata watumishi wengine wa kiserikali ambao hawamchi Mungu wanataka kung'oa hii church. Walipotaka kung'oa, nikatoa macho nikiwa hapa. Nikasema, enda ambia mwami amezoea kung'oa kunyang'anya watu mashamba. Enda umwambie akuje ajaribu hii. Na umwambie angalie kwa kalenda yake vizuri. Ile siku amepanga kung'oa hii kanisa ndio siku atazikwa. Alo, Bwana asifiwe sana.
You cannot talk like that kama you don't know where you are standing from, where you are standing. Kama hujajua what you carry, kama hujajua who you are, you only speak like that by revelation. Bible inasema Yesu akaambia Peter ya kwamba upon this rock. Which rock? The revelation. Which revelation? You are Jesus the Christ. Because of that revelation, Yesu akaambia Peter, on this revelation I am going to build my church and the gate of hell shall not prevail. Najenga kanisa langu. Wakati ambapo umejua who Jesus is, wakati umejua who God is, wakati umejua who the Holy Spirit is, wakati umejua who you are, wakati umejua what God has said, I tell you, my brother, my sister, you become unstoppable. No devil can stop you. No man can stop you. No sickness can stop you. No witch doctor can stop you. No sorcerer can stop you. No circumstance can stop you. Economy cannot stop you. No man, whether alive or dead, can stop you. Hii inapatikana tu wakati ambapo you know who you are. You know who God is. You know what God has said.
Uko pale unasema, mtu wa Mungu, namhitaji Yesu ndani ya moyo wangu. Hiyo ndio kazi yangu, kukuelekeza kwake. Nataka mahali ulipoweka mkono wako mmoja wa kulia kwa kifua chako, mkono mwingine inua juu. Mahali penye uko msikilizaji wangu, rudia maombi haya nyuma yangu kimaanisha, sema: Bwana Yesu Mwokozi, nakupa maisha yangu, nisamehe dhambi zote, nisamehe makosa yote, futa majina yangu kwa vitabu vya mauti, uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kunifilia msalabani. Kuanzia leo nimeokoka. Asante Yesu.
Wacha nikuombee Baba, asante kwa watu hawa waliokupokea kupitia ujumbe huu. Ombi langu ni kwamba Bwana akawasimamishe hawa watu wakujue, wakufuate siku zote za maisha yao, wasaidie katika jina la Yesu. Naombea wote wenye mahitaji mbalimbali, Yesu mwana wa Mungu akuweke huru. Yesu akutane na wewe. Haijalishi kifungo ambacho uko ndani, Yesu akufungue. Haijalishi mahitaji ambayo uko nayo ni ya kifedha, ni ya kiafya, ni ya kindoa, ni ya kishamba, mashamba iko na shida, ni kesi kotini. May God see you through. Mungu wa mbinguni akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana umetenda. Kwa Yesu Kristo tuomba kwa imani, sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri ya kilo.
Mtazamaji wangu mahali penye uko, aliyekuwa akinena ni mchungaji wako, aliyekuwa akinena ni mchungaji wako Apostle Dr. Oliver Asuga, nikiwa mchungaji wa Jesus Liberation City hapa kwenye mji wa Bukura, Butere Sub County. Ungependa kuwasiliana nami, kuna mahitaji uko nayo, ama pengine wasikia pia kuelekezwa na Mungu kusimama nasi kwenye kipindi, maana ili tukufikie inagharimu kitu. Unasema nataka kusimama nawe, ama una mahitaji unahitaji kutueleza, tuombe na wewe. Nambari yangu ya simu utaiona hapo chini kwa runinga yako. Nambari yangu ya simu ni 0724 676 861. Hadi wakati mwingine, Mungu wa mbinguni awabariki.
Mwana wa